Taarifa ambazo zilileta taharuki kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Wewe pia uliweka video fupi kwenye mtandao wako wa Instagram pale, ukasema yani kama ulikuwa unakula senene, ukaandika pale kwamba wana Simba tulikuwa tunakula kwa sababu ya kuchelewa kwa mishahara na mambo kama hayo, ukimtagi pia na mchambuzi Jemedari. Ni taarifa ambazo zina ukweli ndani yake kwamba mishahara haijatoka, lakini kama inatoka pia kwa kuchelewa.
Ni juzi si mlikuwa na media day. Kwa nini hujauliza wachezaji pale? TV yako si ilikuwepo au TV ni wewe? Nikuulize wewe. Kwa nini usingeuliza pale Kagoma unadai? Mambo ya mishahara na marupurupu na nini yanabaki kuwa ni baina ya mwajiri na mwajiriwa. Ni makubaliano, ni mazungumzo na ni siri za baina ya pande hizo mbili. Na ndio maana tukilipwa hatutangazi tumelipwa. Na hata tusipolipwa vile vile hatuna sababu ya kutangaza hatujalipwa, kwa sababu ni baina ya wewe na aliyekuajiri. Japo wiki iliyopita yupo mwandishi ambaye alitaka kuchafua hiyo. Unajua kuna taarifa ambayo ukiisoma unajua hii taarifa lengo lake ni kuhabarisha watu. Alafu kuna taarifa ukiisoma unasema hii taarifa lengo lake ni kutukanisha watu. Na yuko taarifa ambayo ukiisoma unasema hii taarifa lengo lake ni kuchafua taswira ya taasisi fulani. Kwa taarifa ile nilivyoiona nikajua hii taarifa lengo lake ni kuchafua taswira. Unajua hivi sasa Simba Sports Club tuko peponi. Tupo kwenye sehemu ambayo tunajisikia, yani tupo kwenye momentum nzuri hivi. Yani kila kitu kinatuendea vizuri kwa usahihi na ufasaha. Sasa hiyo momentum kuna watu hawaipendi. Simba inashinda mechi zake, Steven Barker ameshinda mechi 27, Chama amechukua tuzo 5 ya mchezaji bora wa mwezi, tuzo 5 za mchezaji bora wa mechi. Yani kila kitu kinatuendea kwa usahihi. Sasa kuna watu hiyo inawakera. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia wapi naweza nikaleta chokochoko kwa Simba, ndio wakaibuka na taarifa ya mshahara. Lakini hebu tuje sasa kwenye engo ya professionalism. Sababu waliotoa taarifa ni mwandishi ambaye tunaamini ana hizo engo za kitaaluma. Na hata mimi ambapo nijaribu kuhoji, wala sikujikita kwenye mishahara imetoka haijatoka wala kitu gani. Tunakuja kwenye level sasa ya kitaaluma. Je, hii taarifa iko sawa sawa? Cha kwanza, taarifa ili iwe taarifa, kwa maana zile kwenye zile component za habari, ili iwe taarifa, ili iwe news ama ili iwe story, lazima iwe unusual. Yani kitu ambacho kisichokuwa cha kawaida. Kwa mfano nitakueleza. Baba kumpiga mtoto, hiyo sio story. Ila mtoto kumpiga baba ni story. Kwa nini? Kwa sababu sio kawaida mtoto kumpiga baba. Kwa maana ni unusual. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye element za story hiyo inakuwa ni story. Na wapa darasa vijana. Journalism imelala hapa. Vizuri. Kwa hiyo baba kumpiga mtoto sio story. Ila mtoto kumpiga baba hiyo ni story. Tena ina make headline. Lakini baba kumpiga mtoto inaweza ikawa story kama yule mtoto atakufa. Yaani ndani ya tukio la baba kumpiga mtoto kuna unusual. Yaani baba kumpiga mtoto ni usual, yaani ni kawaida. Lakini mtoto amepigwa mpaka akafariki, hiyo ni unusual. Hiyo ndio inakuwa ni story. Baba akampiga mtoto mpaka akafariki, hapo unapata unusual. Si ndio bwana eh?
Ndio.
Vizuri. Lakini vile vile ili story iwe story lazima iwe na madhara, impact. Mvua imenyesha kwa mfano, mvua kubwa imenyesha lakini hakuna mafuriko, hakuna nyumba iliyobomoka, hiyo haiwezi kuwa story. Lakini mvua imenyesha, maafa yametokea, nyumba zimezuliwa, wanyama wamesombwa na maji, hiyo inakuwa ni story kwa sababu ndani yake kuna madhara, impact. Sawa bana. Sasa tuje kwenye scenario ya mshahara. Mshahara umechelewa kwa muda wa siku 4. Siku hiyo inakuwaje story? Siku 4 ni kawaida ama ni sio kawaida?
Kawaida. Kama kitu cha kawaida maana yake hakiwezi kuwa story. Si ndio? Umeelewa eh? Lakini vile vile kuchelewa kwa siku 4, kuna mtu amekufa na njaa, kuna mgomo umetokea ndani ya Simba, maana yake hakuna madhara. Kama hakuna madhara, hiyo inakuwa ni story. Yaani leo hii unaweza ukaripoti taarifa kwamba Abudi imesafiri salama kutoka Dar es Salaam kufika Dodoma. Unaweza ukaripoti hivyo? Haiwezekani. Lakini ikitokea ajali katikati hapo kwa sababu imeleta nini? Imeleta madhara. Sasa je, kwenye stori yako hii ya mishahara kuchelewa siku 4, kuna madhara yote? Nani? Kuna mtu kagoma, kuna mtu amekufa njaa, kuna mtu nyumba yake imetolewa vitu nje kwa sababu ya kukosa mshahara? Hakuna. Hiyo inakuwaje ni story? Sasa ukiangalia sasa kwenye engo ya kitaalamu, unajua huyu mwandishi ameripoti hii taarifa kwa ajili ya kutengeneza chokochoko, lakini ndani yake haina uhalisia huo ambao yeye ametaka kujenga. Lakini unapotoa taarifa ili ikamilike, lazima useme hawajalipwa mshahara mwezi, hawajalipwa mshahara kwa mpaka tarehe hii, mshahara wa mwezi gani, ili watu wapate kujumlisha waone kweli siku 40 na ngapi zimefika, hii kweli ni changa. Kwa hiyo ukiangalia sasa kitaaluma sasa kwamba huyu mtu aidha hajui taaluma yake, ama anajua anaamua kufanya makusudi, aidha anaamua tu kuleta chokochoko ama anatumwa kuleta chokochoko. Unanisikiliza vizuri? Lakini Latifa nani anaitwaga? Latifa PMTV. Nafundisha hapa. Nimegeuka mwalimu wa journalism. Ukiangalia kiundani unaona kama hii taarifa ina mapungufu makubwa, na mimi kama mtaalamu wa hii industry nawajibika kufundisha vijana na kutoa elimu. Lakini sasa unakuja kwenye ukweli wa jambo lenyewe. Taarifa ili iwe taarifa kabisa, msingi wa kwanza wa taarifa ama wa story ama wa news ya kwanza kabisa. Lakini taarifa ili ikamilike ama story ili ikamilike lazima iwe na ukweli. Ndio component ya kwanza kabisa. Sasa turudi kwenye taarifa yako ama taarifa yake. Je, ina ukweli? Ina usahihi? Ni kweli hawa watu unaowazungumzia hawajalipwa? Umethibitisha kwa nani? Ama umedanganywa? Kwa hiyo ukija kwenye engo hiyo ya kitaaluma unaona kuna mapungufu mengi kweli kweli kwenye taarifa hiyo, na unajiuliza ni makusudi, ni bahati mbaya, hajui, ama yupo kazini kwa makusudi akitaka kuchafua taswira ya Simba Sports Club. Uhalisia wa wachezaji, viongozi na nani sio na nani kulipwa unabaki kuwa ni jambo la ndani ya taasisi. Lakini je, wewe ambaye umechagua kutoa hiyo taarifa umejiridhisha na ukweli wake, ama unafanya makusudi kutoa taarifa ya uongo ili kuleta chokochoko ndani ya taasisi ya watu?
Sawa, tetesi hazijawahi kukoma. Semaje? Tetesi bado zinawahusishanisha sana na kuendelea kumfukuzia kiungo wa Azam FC pale Feisal Salum Feitoto. Ukweli wa tetesi hii ukoje?
Feisal Salum tetesi zake zitakoma akisha staafu.
Sio sana.
Lakini kwa sasa ataendelea kuhusishwa kila uchao kwa sababu ni mchezaji mzuri. Na ninyi waandishi ndiyo mnamhusisha Feisal na vilabu vingine kwa sababu nyinyi mnadhani Feisal hastahili kuchezea Azam FC, na ndio maana kila siku mnataka atoke Mbande.
Sisi tena.
Kwani nani anayemhusisha Feisal na
Lisemalo lipo semaje? Yaani vitu haviwezi tu kuzungumzwa juu.
yaani nyinyi mnadhani hastahili kukaa kule Mbande, ndio maana mnapambana kila siku kumtoa Mbande kumleta Mbweni Ushuani. Sasa mimi niseme tu ya kwamba ni mchezaji wa klabu ya Azam na sisi tunaiheshimu sana Azam FC.
Hatutaki kuwaingilia kwenye mambo yao. Ni mchezaji wao na of course msimu huu amewasaidia pakubwa kushika nafasi ya tatu, amefunga magoli mengi, ametoa assist nyingi, na mimi sipendi kuzungumzia jambo la Feisal kwa sababu Azam wamewekeza fedha nyingi sana kwa Feisal. Kwa hiyo wanastahili kupata thamani ya fedha yao ambayo wamewekeza pale. Na thamani ya fedha yao kwanza ni Feisal mwenyewe kuonesha kiwango kikubwa uwanjani, kitu ambacho ameshakifanya. Lakini cha pili ni kupata utulivu, kwa maana Azam apate utulivu wa kumiliki Feisal na Feisal apate utulivu wa kucheza Azam FC. Kuendelea kumzungumzia zungumzia na tetesi, maana yake ni kumnyima utulivu mchezaji na klabu yake, na hapo unaonesha kwamba thamani ya fedha walionyesha si kitu, bado huyo mchezaji tunaweza kuendelea kumsumbua. Simba Sports Club tunatamani kuwa na mchezaji aina ya Feisal kwa sababu ni top player nchini kwetu hivi sasa, ni mchezaji wa standard ya hali ya juu mno. Unajua Amunike aliwahi kusema, Emmanuel Amunike, kocha wa timu ya taifa, aliwahi kusema Feisal anatakiwa kucheza Barcelona. Watu kama hawakumuelewa hivi, lakini Feisal kama angekuwa ni Mexico, ni Mcolombia, sijui ni wapi, angekuwa zake yuko World Cup hivi sasa na anazima vizuri tu, ni top man. Kwa Simba tunatamani kuwa na mchezaji aina ya Feisal. Vuta picha, Simba yako ina Chama, ina Feisal, ina Loemba, ina Maema. Latifa.
Kwa hatari kama.
Lakini sasa hiyo yote inabaki kuwa ni hadithi ya kusadikika kwa sababu Feisal ni mchezaji wa Azam FC.
Lakini kama unatamani kama angekuwepo hivi, kwa mfano labda ndo Simba Day pale unamtambulisha Fei sasa.
Ni mchezaji mzuri na ni mtu mwehu pekee ndo anaweza asitamani kuwa na mchezaji aina ya Feisal. Lakini muda mwingine wanasemaga Waswahili, unaishia kunawa. Kwa sisi tutaishia kunawa. Kula hatuli kwa sababu ni mchezaji wa timu nyingine.
Sasa semaje, mimi nikushukuru sana, tukutane KMC Complex pale au lipo ambalo limesalia?
Umemaliza interview? Mbona chafupi sana leo? Sijakuzoea hivi.
Tamu. Producer anasema. Producer.
Na wewe unapenda ya hivyo eh?
Maelekezo.
Kikubwa ambacho ningependa kuzungumza na wanasimba ni timu ligi inakaribia kurejea. Zimebaki siku mbili ligi irejee, na zimebaki siku 4 Simba Sports Club tucheze. Kuna mambo mengi yanapita yanatokea hapo, lakini sisi wana Simba from now focus yetu iwe ni kuelekea mechi yetu ya tarehe 14 dhidi ya Pamba, na watu lazima tuanze kujiandaa kuanzia sasa. Inawezekana watu bado wamelala wakiamini bado ni FIFA break, ama wengine wametingwa na World Cup, wengine wamesombwa na sekeseke la mwamuzi Mohamed Atan. Yani mambo ni mengi, lakini niwaambie wana Simba, hayo yote hayana maana kwetu. Yani hata World Cup kwetu sisi wana Simba haina maana yoyote ile. Sisi kitu chetu muhimu ni kuanza mapambano sasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 14. Na wakumbushe tu hawa ndio Pamba ambao wanatufanya sasa hivi sisi tushike nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kama si wao, Simba tungekuwa vinara hivi sasa. Kwa hiyo tusiwachukulie poa hata kidogo. Twendeni tarehe 14, twende tukatafute alama tatu. Lakini alama tatu hazipatikani kwa maneno, zinapatikana kwa vita. Wana Simba wanajua namna gani ya kupata alama tatu. Lakini vile vile jambo jingine la msingi ni kwamba tarehe 12 ya mwezi huu wa 6, timu yetu ya Simba Queens inacheza mchezo wake dhidi ya Alliance katika uwanja wa KMC majira ya saa 9 kamili Mchana. Na mechi hiyo itakuwa ni maalum kwa Simba Queens kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake ambao tumeshautwaa hivi sasa. Ni waombe wana Simba, siku ya tarehe 12, wana Simba kwa wingi wetu, tuje kwa wingi siku hiyo, tuje tuwape support Simba Queens wakikabidhiwa ubingwa wao. Wameshapigana vita kubwa, wameshafanya kazi kubwa, wameshashinda taji, wametuletea heshima kubwa unyamani. Twende tukawasindikize wakiwa wanakabidhiwa taji lao ya siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa 6.
Asante sana.
Asante sana.